Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wamewatia nguvuni washukiwa wanne wanaodaiwa kuwabaka na kuwaua watoto wawili wachanga katika eneo la Kenyenya. Wanne hao wanadaiwa kuwavamia Stephanie Kirochi mwenye umri wa miaka 4 na dadake Diana Kerubo mwenye umri wa miaka 6 wakiwa nyumbani mchana peupe. Na kama anavyoripoti Hassan Mugambi, wazazi wa watoto hao wanadai haki kutendeka.
Kile kilionekana kama jioni ya kawaida kwake Mazon Kirochi, naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Riokindo, kaunti ya Kisii, kujumuika na wanawe baada ya kurejea kutoka kazini, kiligeuka kuwa jinamizi ambalo hadi sasa anatamani limuondokee.
Sasa mimi nimekuja jana mwendo wa saa 11 before a few minutes to 5, nikafika kwa hii gate nikapata imefungwa. Kawaida nikifika nawaita watoto wanakuja ananifungulia mlango, lakini hawakuweza kurespond. Nikawaita tena kwa sauti hawakurespond, ndio nikapita juu ya hiyo fence
Matembezi hayo yalimpelekea kupata miili ya wanawe Stephanie Kirochi mwenye umri wa miaka 4 na dadake Diana Kerubo mwenye umri wa miaka 6 wakiwa na majeraha shingoni na wakionekana kutokwa na damu puani.
behind the house, nikapata mtoto mkubwa ameanguka amelala mgongo. Lakini nikaona kama underpants zake zilikuwa zimetolewa. Sasa nikamgusa nikaona amekufa. Sasa nikatafuta mdogo nione ako wapi. Nikapita nyuma ya nyumba nikaingia kwenye kitchen nyuma ya mlango wa nyuma ya jikoni, nikampata huyo mdogo pia yuko hapo chini na amekufa.
Inadaiwa kuwa washambulizi wa watoto hao waliwabaka na kuwaua katika kile kinadadisiwa kuwa mauaji ya kutoa kafara.
It's quite painful. Naomba serikali ifanye uchunguzi.
Washukiwa wanne walitiwa mbaroni kufungamana na mauaji hayo, wakiwemo mjomba wa watoto hawa na mtu mmoja anayedaiwa kutoka gerezani hivi majuzi. Wanne hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kenyenya, huku miili ya watoto hao ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Hema katika kaunti ya Kisii ikisubiri kufanyiwa upasuaji hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.